Yaani ka element ka ubinadamu au kautu kapo. Lakini tulio wengi hatupendi kusikia hivyo vitu.
Tunapenda vita.
Sasa kwa mtu msomi kama Zari, kwa mtu ambaye ana mafuta yake kama Zari, hawezi kuwa na nongwa.
Mtu anajielewa
Yaani tulio wengi wenye nongwa za hivyo sisi pangu pakavu tia mchuzi. Sisi ndo tunanongwa, hatupendi kuwaombea wenzetu mema, hatutaki mafanikio ya wenzetu kuyaona. Tunapenda kila siku tukiona turubai kwake leo la msiba tu. Hatutaki kusikia birthday, hatutaki kusikia anaozesha au anaoa au anafanyaje. Yaani tunataka kusikia turubai nani? Kafiwa na nani? Ah, yule gundu, ndio maana mimi nimeachana naye. Unafikiri mimi kwa sababu gani mambo yangu yalikuwa hayaendi? Tunataka kusikia hivyo tu. Zari sio mara ya kwanza kumsifia Zuchu, kama nitakumbuka vizuri, na hasa kuhusiana na watoto wake. Zari alishawahi kusema kwamba watoto wake kwa Zuhura wako mikono salama, na watoto wanampenda sana Zuchu kama Zuchu anavyowapenda watoto. Kwa yani, kama ninakumbuka vizuri, sio mara moja. Maana yake ni nini? Zuchu na Zari hakuna vita. Hakuna vita. Kiasi ambacho mwenyewe Zari anaamini kwamba Diamond amepata mke. Sasa kumsifia, kusema Mungu, yani kumtakia heri, kumtakia nini, kwa wengine inakuwa nongwa. Na kuna wengine watamsema vibaya Zari hapo kwa sababu kamsifia nani? Zuchu, au kaisifia hiyo ndoa.
kwamba oh, mnafiki.
Mnafiki, ukiona hivyo anataka kujirudisha huyo, si nini na nini. Yaani kuna kila mtu, na hasa wenye vibando vyetu vya unga unga mwana hivi, hatufikiri pa kuvitumia. Lakini kimsingi Zari yuko sawa.